Karibu tena kwenye chaneli yangu. Leo nimekuletea elimu ya YouTube. YouTube ni nini na YouTube ni kampuni ya aina gani? YouTube kifupi ni kampuni. So ni kampuni ambayo ipo kwenye simu yako, ni kampuni ambayo unaweza ukatumia free sometime. So sio sometime, yani watu wengi ambao wanatumikisha YouTube wanatumikisha YouTube ni free. Ukianzisha akaunti yako au channel yako ya YouTube ni free, hakuna requirement, hakuna chochote atakachokuomba, haina haja ya kuweka hela kabisa ukitaka uwe na account ya YouTube. Wewe utakachokifanya utatumia email yako, unaweka na password, hiyo password na kupeleka moja kwa moja pale YouTube, unafungua account yako ya YouTube inaanza kufanya kazi. So unaweza ukaposti kitu chochote kile kama mimi ninavyoposti, au ukachukua video sehemu yoyote ile ukaposti kwenye channel yako. Lakini kibaya cha YouTube, usichukue content ambazo sio za kwako, yaani usichukue mziki au show, kitu chochote ambacho mwenzio amekiposti au kitu ambacho wewe hujakiunda mwenyewe. Hizo ndizo sheria ambazo wanatumikisha YouTube. So ukishafungua chaneli yako, ili YouTube yako au chaneli yako ikue kubwa, itabidi uwe na upload mavideo ambazo zinaeleweka. Sio kila video tu unaweza ka-upload, unahakikisha una upload video ambayo ipo safi na inawapa watu maelekezo au una entertain. Unaweza ukafanya comedy, ni kulingana na kipaji chako cha kutengeneza content. So content ndio kitu ambacho kinaendeleza channel yako. Nafikiri watu wengi unaweza ukaja ukakaa chini ukatamani uposti YouTube. So ili watu wakuangalie inabidi ufanye kitu ambacho kina maana. So watu wengi nafikiri wanajiuliza YouTube kivipi unaweza ukapata hela za YouTube na kwa nini watu wengi wanaitumia hii social media ambayo ipo yani on trending. Ni social media ambayo watu wengi wanaipenda hapa duniani, sio Afrika, sio Marekani tu, Asia, ni kila sehemu tunaona watu wana maviewers mengi sana. Lakini requirement za kwanza, wewe uingie kwenye program ya YouTube au ujulikane kama member sasa, au ujulikane kuwa mwanamemba wa kampuni ya YouTube, inabidi ufikishe 1K subscribers, yani subscribers 1000 na watch hours ziwe 4000. Watch hours, nikisema watch hours ni wanakuwa wanapiga hesabu ni mara ngapi watu wanaangalia video zako. Sasa wewe kama hujafikisha 4000, yani 4000 za watch hours, huwezi ukaingia kwenye hiyo program ambayo wanaiita monetization. Ukishafikisha hizo requirements za YouTube za 1000 subscribers na 4000 watch hours, nafikiri utakuwa eligible kuapply. Kwa hiyo sio kuingia hivi hivi au watakuingiza wenyewe, itabidi uapply kwa hiyo programu ambayo wanaita monetization ili wakukubali. Vigezo utapewa pale, makubaliano utasaini, ni kama application, ni kama kazi yoyote ile ambayo unaweza ukaenda kuomba kazi, lakini unaomba kazi online kwa mtu ambaye umuoni, kwa sababu hao watu wa YouTube huwa hawapatikani na hakuna mtu unaweza ukaongea naye akapokea simu akakupa maelekezo. So YouTube inaungana na Google. So nishawahi kuwatafuta mimi wakati mmoja nimepoteza akaunti yangu, lakini sijawaona kwa sababu hawa watu hawaonekani. Ni wewe utumie tu akili uapply na ufate maelezo ambayo watakupa pale ili ufungue chaneli yako au chaneli yako ambayo unataka ikuwe nakupa hela. So ukitumia YouTube vizuri au ukiwa na content nzuri za kutuma YouTube, nafikiri YouTube ni kazi sahihi kabisa kwa wewe mwanadamu, kwa wewe kijana ambao una kipaji, comedian, musician, unaongea kama mimi, watu wakikupenda na wakipenda content zako, nafikiri ni kazi salama kabisa, unaweza ukaingiza hela zozote zile unazotaka. So nafikiri hapo nimekuelewesha mwanzo wa YouTube na hapo umeijua kidogo basic ya YouTube na requirement ambazo unatakiwa uzifate ili upate chaneli ya YouTube na uingie kwenye program ambayo wanaiita monetization. So wakati mwingine nitakupa elimu ya kipi kinachotokea ukiingia kwenye monetization. Kwa sasa hivi au kwa leo nimeishia hapa. Nafikiri tutaendelea na kipindi hichi cha YouTube na utaijua zaidi ukifata video nyingine ambayo nitakuja kuileta. Asante sana, ulikuwa na mimi Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe channel yangu ili clip kama hizi ambazo zinaongelea vitu vingi hapa Marekani na Afrika na zina faida kwa ninyi vijana ambao mnatafuta maisha na mnatafuta pesa, ushauri na vitu vingine. Asante.